Kipindi kifuatacho kina kiwango cha GE, basi kinafaa kwa familia. Burudika.
Welcome to Laben Enterprises Limited. We are professional with qualities. Life. My name is Catherine Richard from Laben Enterprises. Hereby we offer granites. We have different colors of granite. Today I'll talk about you this black granite. We can place it in our kitchens, bathrooms, even staircase. We also offer tiles, floor tiles, bathroom tiles, and also in the kitchens. You are all welcome to price and order with Laben Enterprises Limited. Thank you.
Je, unapata tabu kupata vifaa vya ujenzi? Usitatizike. Laben Enterprises Limited tupo kwa ajili yako. Katika Laben Enterprises tunauza vifaa vya ujenzi kama vile tiles, cement, rangi na vifaa vingine vyote vya ujenzi. Vile vile tunakodisha mashine ya ujenzi kama vile crane. Tembelea duka letu eneo la Bamburi mkabala na duka la Naivas upate bidhaa zako kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi piga nambari 0714294311.
Hello, my name is Hamza from Laben Enterprises, where quality with professionals lies. We offer construction materials and other items. We welcome you where we offer the best quality materials as well as the best prices. Welcome all.
Laben Enterprises, where quality with professionals lie.
Kumekucha Afrika.
Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena, siku ya Ijumaa Septemba 17, na kama ninavyosema kila siku ya kwamba siku zinasonga kweli kweli, na vile vile pia tunaona mambo yanazidi kuchacha moto, mambo ya siasa, kwa sababu ya kwamba uchaguzi mkuu unakaribia wa mwaka ujao. Basi karibu, ni siku nyingine tena, karibu kwenye Damka na Tawala mpenzi mtazamaji, na kama ujuavyo kila siku ya Ijumaa kwenye sehemu ya pili huwa tuna mahusiano na ndoa. Kwa hivyo karibu kunradhi, karibu mpenzi, uandamane nasi hadi tamati. Lakini kwa kuwa sehemu ya kwanza huwa ni uchambuzi wa magazeti, na mimi sio mwingine bali ni Salma binti Athmani.
Nami Joseph Nyawara, popote pale pawapo ulipo, karibu tuweze kuandamana hadi tamati ya uchambuzi huu.
Naam, basi moja kwa moja mimi hapa nimeshikilia gazeti la Taifa Leo kama ilivyo desturi, na ni kwamba taarifa iliyopewa kipaumbele na kukolezwa wino siku hii ya leo kwenye gazeti hili ni kwamba ugumu wa maisha kuzidi Oktoba. Ugumu wa maisha kuzidi Oktoba, na ni kwamba KRA yatoa ilani ya kuongezeka kwa ushuru wa bidhaa muhimu kwa asilimia 4.97 kuanzia Oktoba mosi. Kwa hivyo kuna bidhaa pale ambazo zitapanda, ushuru utaongezeka na kupelekea bidhaa hizo kupanda, baada ya kuona kwamba mafuta ndiyo yamekuwa ya hivi punde ya kwamba yamepanda kwa kiasi kikubwa, lakini sasa tumepewa ilani ama tumepewa onyo ya kwamba pia huenda bidhaa muhimu zikapanda, ambazo bidhaa zitakazopanda bei wiki mbili zijazo ni kama sukari, bodaboda mpya, maji ya chupa, pombe, juisi, sigara, petroli, dizeli na mafuta ya taa. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunalalamika tukisema ya kwamba mafuta ya taa yamepanda kiasi kikubwa, na kumbe bado ikifika Oktoba mosi yatapanda Tena kwa mara nyingine. Kwa hivyo ni kwamba hali ngumu ya maisha inazidi kuwakodolea macho ama inazidi kuwasubiri Wakenya, huku baadhi ya bidhaa muhimu zikitarajiwa kupanda tena ifikapo Oktoba mosi. Na hii ni baada ya ilani kutolewa na KRA. Unasemaje? Kumbe pia sukari itapandishwa tena bei.
Sasa tutakufa basi sasa mara hii, manake sasa ikiwa huwezi kupata mafuta ya kupikia, huwezi kusafiri, haya sukari ndio hiyo sasa, sijui pombe nao wale wanakwenda kupoteza mawazo, labda upige kama ni pafu mbili tatu.
Na kwa wale waraibu pia pombe, juisi, sigara. Oh, pombe hupoteza mawazo.
Wanasema wale ambao wanatumia vileo kama vile kwamba wakati msongo wa mawazo unakuwa mwingi, unakwenda pale na marafiki kidogo, mnakunywa mkizungumza, mnapoteza poteza zile fikra.
Naam.
Lakini cha kushangaza ni kwamba ukitoka pale ukirudi bado zipo, hazijaondoka.
Bado uko vile vile. Kumaanisha haisaidii.
Sasa itakuwa changamoto kubwa. Nafikiri haya sasa hivi yameanza kuzungumziwa na viongozi mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa muhimu zinaweza kurejeshwa, bei yake iweze kuwa kwamba inastahamilika. Naona kule Migori vijana tayari walianza kuziba barabara wakisema kwamba hiyo haitawezekana, kama ni masuala basi ya usafiri yakae, hakuna magari ambayo yatasafiri, mafuta hayatauzwa.
Naam.
Wanasema handshake hawaoni ikiwasaidia. Sasa nafikiri ni mambo ambayo inahitaji uongozi uweze kuzingatia, na jana waliweza kuitwa wale wakurugenzi pamoja na waziri anayehusika na masuala ya kawi katika bunge la taifa, na nafikiri kuna watu muhimu ambao walikosekana, ikabidi wale waliofika watimuliwe kwamba vikao haviwezi kuendelea mpaka kila mtu awe pale.
Naam. Naam.
Ni jambo la muhimu, na nafikiri inabidi Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe aweze kuingilia kati na kuweza kutoa suluhu ya kudumu.
Tumeona pia baadhi ya viongozi mbalimbali wamejitolea na kuzungumzia swala hili la kupanda kwa bidhaa muhimu hapa nchini.
Naam. Mm.
Tumeshuhudia Musalia Mudavadi ambaye ni kiongozi wa chama cha ANC ambaye amekuwa pia hivi punde kuzungumzia swala la kupanda kwa bidhaa na kuomba serikali ya kwamba wapunguze, wazungumze na wahusika ili wapunguze bei ya hizi bidhaa ambazo zimepanda kwa kufanya kidogo maisha ya mwananchi ama maisha ya Mkenya kuwa kidogo nafuu.
Mm. Mhm. Mm. Yawe na afueni.
Na vile vile pia naibu wa rais ambaye yuko serikalini, lakini ilionekana ambayo ilikuwa kama kinaya kwa kuzungumza ya kwamba
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
anaomba serikali iweze kuzungumza na wahusika ili wahakikishe ya kwamba wamepunguza bei ya bidhaa hizi.
Mm.
Sasa sijui inaashiria nini wakati yeye ni naibu wa rais, ambaye naibu wa rais yuko ndani ya serikali, lakini bado ni kama anaomba pia, ni kama hana ule uwezo ama hana ile nguvu. Lakini
Unajua mahali ambapo naibu rais anajipata ni mahali pagumu, manake sasa hana maamuzi yoyote na hana amri yoyote, manake yupo Matiang'i pale ambaye ndo kama anasimamia baraza la mawaziri kwa sasa, na nafikiri amepewa majukumu yote kusimamia miradi yote.
naam. Naam.
Kwa hivyo sasa sijui amri naibu rais atampatia waziri gani ama atampatia nani ndio itekelezwe. Kwa hivyo
Lakini alisema hata yeye ana 50% ya mawaziri. Kwa hivyo hana ushawishi pale katika.
Sidhani kwa sasa, manake wengi wa wale ambao walikuwa wendani wake naona ni kama waling'olewa na Justin Muturi ambaye ndiye spika ameweza kulalamika kusema kwamba upande wa William Ruto jinsi wanavyofanywa bungeni si vizuri, na vile vile ikumbuke kwamba serikali hii ya Uhuru Kenyatta na Ruto kidogo hawafanyi kazi kwa pamoja, na sidhani kama uwezo wanao hivi sasa naibu wa rais kuweza kuamrisha kwamba waziri fulani hawezi kufanya kitu fulani, na ndio unaona pale ambapo wale maaskofu wa Kikatoliki waliposema wanataka kuwapatanisha hawa, na unaona amejitokeza akasema asubuhi sana yeye yuko tayari na bila masharti.
Naam. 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 Nakasema yuko tayari. Naam.
Maanake anamheshimu Rais Uhuru Kenyatta kama mkubwa wake, kama boss wake.
Bosi wake.
Sasa sijui ni kinaya ama kweli yuko tayari kuweza kupatanishwa.
Lakini pia Wakenya wanasubiri kusikia kutoka upande wa rais baada ya kanisa kuzungumza na naibu wa rais kuitikia mwito, ni kama ameitikia mwito kule kukubali kupatanishwa kwa hawa wawili, na vile vile tunasubiri Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kama atajibu vipi kuhusiana na swala hilo la kupatanishwa ili hawa wawili waungane na warudi pamoja, japokuwa muda umeisha, lakini vile vile ni matumaini yetu ya kwamba endapo watapatanishwa basi watarekebisha pale padogo paliposalia.
Naam. Mm-mm. Mm. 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 Muda umeisha. Mm. Mm. Mm.
Lakini changamoto yangu ni kwa hawa viongozi, hasa hawa viongozi wa OKA ambao wanajiita OKA, walikuwa wamefanya mikutano kadhaa na rais wa Jamhuri ya Kenya, ambayo mmoja ulifanyika hapa Mombasa, walipokutana na rais wa Jamhuri wakazungumza kuhusiana na mambo ya vyama, mambo ya muungano na mambo mengine ya mipangilio ama maendeleo ya nchi kama vile walivyozungumza.
Mhm. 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 Mm. Mm. Naam.
Lakini sasa baada ya mafuta ama bei ya mafuta ya bei ya hizi bidhaa muhimu kupanda, tumeona Musalia Mudavadi ambaye ni mmoja wa wale viongozi amejitokeza na kuomba serikali.
Mm. Mm. Mhm.
Swali langu kwa Musalia Mudavadi na viongozi wengine wa OKA ni kwani hawawezi kumuita mkutano rais wa Jamhuri ya Kenya na kuja kukaa naye kwenye meza kama vile walivyokaa ile siku hapa Mombasa wakizungumza mambo ya maendeleo ya nchi na mambo ya chama kama vile walivyokuwa wanazungumza, japokuwa walisema hawakuzungumza siasa, ili waweze kuongea naye, wamrai na waone ya kwamba wazungumze kuhusiana na kupanda kwa hizi bidhaa muhimu, mbali ama tofauti na kusimama kwenye jukwaa na kusema ya kwamba serikali, tunaomba serikali.
Mm. Mhm. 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 Na
Kwani hawana nguvu ama ni vipi?
hawana uwezo wa kumuita, tuseme kumwambie Rais Uhuru Kenyatta nataka tukutane mahali fulani siku fulani tuweze kujadili swala fulani.
Naam. Mhm.
Wao ishara ile ambao wanaweza kutoa ni kwamba wana mambo muhimu ambao wangetaka wazungumze na rais. Kwa hivyo awapatie pengine ratiba yake ama aweke kwenye ile shajara yake kwamba atakuwa na nafasi lini, alafu yeye akiwa na nafasi wao wafike pale ikulu ya rais.
Mhm. Mhm. Naam.
Manake ni ima ikulu ya rais ama ofisi ya rais, mambo mawili hayo.
Mhm. Mhm.
Ikiwa yeye mwenyewe ataamua sasa ni ikulu ya Mombasa ama ni ikulu ya Kisumu ama ni ikulu pengine ya Nyeri ama ni ikulu ya wapi ama pengine ni hoteli fulani ambayo yeye atakuwa ameamua, ambapo yeye mwenyewe ndiye anajua.
Naam. Mhm.
Manake yule ni kiongozi ambaye sasa usalama wake unalindwa, na lazima ihakikishwe kwamba yuko salama.
Naam.
Sasa si wao wamuite yeye, wakishaonyesha nia kutaka kukutana naye, yeye atawaambia njooni siku fulani tukutane pengine ikulu fulani tuweze kuzungumza mambo ambayo mnataka kusema.
Naam. Mhm.
Hivyo ndivyo nafikiri inavyokuwa. Na hata ukiona walipokutana, nafikiri yeye rais ndiye aliwaita, si wao walimuita ama si wao walijipeleka, aliwaita yeye akawapangia siku yao na akapanga, pengine ana mbinu nyingi anaweza kukutana nao mmoja mmoja, lakini sasa si swala la OKA peke yake, hili ni swala la viongozi wote wa taifa mpaka wabunge.
Naam. Mhm. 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 Ni swala la viongozi wote.
Maana naam.
Nimetoa mfano wako kwa sababu Mudavadi ndio amekuwa miongoni wa wale wa kwanza kuzungumzia kuhusiana na swala hili.
Mm.
Naam, ndio maana nikasema kama OKA wanaweza kaa kwenye meza moja na rais wa Jamhuri ya Kenya, basi mimi naona wako na ushawishi mkubwa wa kukaa na yeye tena kuzungumza kuhusiana na maswala ya uchumi hasa wa mwananchi wa kawaida baada ya hizi bidhaa muhimu kupanda kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hata hao wanajua ya kwamba uchumi umedorora na wananchi wanaumia kuhusiana na maswala ya maisha pale yalipofikia.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Naam.
Na vile vile pia tumeona ya kwamba viongozi badala ya kuzungumzia swala hili, unaona wamenyamaza na kila mmoja anazungumzia maswala tofauti tofauti.
Wao wanamudu magari yao, wanaweza weka mafuta, wanamudu hawatumii.
Lakini umesema jana kuna vijana waliandamana
Kuna maandamano kule Migori,
Migori.
eneo ambalo kuna daraja moja tu ambalo linavusha, ni daraja moja, na lile daraja waliziba jana vijana, maafisa wa polisi wakakosa kufanya chochote, na nafikiri kwa saa 5 ikawa kwamba hakuna usafiri wowote mpaka pale baadaye maafisa wa usalama walipozungumza nao, walipowashawishi, ndio sasa usafiri ukaanza kwenda.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaona
Kama hawa viongozi walikuwa wamesikia uchungu ama wamesikia kile mwananchi wa kawaida amesikia, ingekuwa busara pia naona mmoja wa viongozi hawa wangeenda kuungana na wale wananchi kufanya yale maandamano ya amani, kuonyesha kweli wamekerwa na jambo hili la kupanda kwa hizi bidhaa.
mm, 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 mm. Na mara nyingi Salma, hapo ndipo naposema mashirika yasiyo ya serikali, mashirika ya jamii yanadorora na kutepetea, yanangojea fedha zile za wafadhili kuweza kutekeleza miradi yake.
Lakini naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hivi ndipo mahali ambapo tungeona mashirika haya yakijitokeza na kuweza kuwahamasisha Wakenya zaidi na kuweza kuwafanya Wakenya wakaweza kufanya hata maandamano ya amani.
Mhm.
Barabara zote zingekuwa zipitiki katika Jamhuri ya Kenya, Nafikiri hili lingewaingia sikioni vizuri viongozi na kuweza kutoa amri ya kwamba kuwepo na afueni ama bidhaa hiyo irejeshwe kwanza mahali ilikuwa kabla haijafanyiwa mabadiliko. Viongozi wa mashirika haya nafikiri ni wakati wenu huu kuweza kuonyesha kwamba kweli mmekuwa mkitetea wananchi na kweli mnajali maisha ya wananchi, mnajali haki za wananchi.
Naam.
La sivyo hamna nafasi nyingine ya kuweza kuonyesha haya isipokuwa sasa, wakati taifa linazidi kuzama, uchumi unazidi kuuma, wananchi wanazidi kupata taabu. Hapa ndipo mnatakiwa kusimama kidete kuweza kuonyesha kwamba mko pamoja na wananchi na yale mmekuwa mkitetea ni kweli ni maslahi ya wananchi na wala si maslahi ya wafadhili.
Kwa sababu haya ndiyo maslahi ya wananchi. Tukiachana na ugumu wa maisha kuzidi, mpenzi mtazamaji, tunazidi kusonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo ukurasa wa pili ni kwamba Wario ajiokoa kwa kulipa faini ya shilingi milioni 3.6 huku Soi akipigwa shilingi milioni 105. Sasa hichi ndicho kizungumkuti, lakini naona sheria imechukua mkondo wake kwa sababu ya kwamba yale walioyafanya, kuna mmoja alikuwa ananiambia 40 hufika na zilifika, na sasa ilifanyika ile ya kufanyika na wazungu wakasema it is what it is. Sasa tunaona Wario alilipa ile faini ya shilingi milioni 3.6 huku Soi akitozwa shilingi milioni 105. Sasa ni kwamba yule waziri wa zamani wa michezo na utamaduni Bwana Hassan Wario pamoja na afisa aliyeongoza kikosi kilichowakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki ya Rio de Janeiro, Brazil mwaka wa 2006 Stephen Arap Soi jana walitozwa faini ya jumla ya shilingi milioni 109, 165 na shilingi 126 kwa kufuja pesa zilizotengewa timu ya hiyo ya Kenya, ambao ni hakimu mkuu yule wa mahakama ya kuamua kesi za ufisadi Bi Elizabeth Juma alitoza Bwana Wario faini ya shilingi milioni 3.6 kwa matumizi mabaya ya mamlaka, na akishindwa kulipa atatumikia kifungo cha miaka 6 gerezani. Lakini tunaona yeye alishajiokoa kwa kutoa hiyo faini ya shilingi milioni 3.6. Lakini kizungumkuti kiko hapa kwa Soi ambaye alitozwa shilingi milioni 105. Na ni hali hii ambayo inasikitisha kwa sababu ya kwamba ni wanariadha walikuwa wanaenda kuwakilisha taifa, na huwa siku zote wakienda kule wanaposhinda ama wanapojinyakulia zile medali za dhahabu huwa sisi tunashangilia hapa kama tulivyokuwa tumeshangilia tu majuma mawili yaliyopita baada ya kina King Chepkoge King Choge walipoenda kutuwakilisha na tukashangilia kwa sababu ya kujinyakulia zile dhahabu nyingi zaidi.
Anaitwa King Choge.
Sasa ilikuwa ni hali ya kusikitisha mwaka wa 2016 walipoenda na waziri huyu ambaye alikuwa waziri wakati huo alipoenda nao, kumbe alikuwa amepanga kujinufaisha yeye mwenyewe na familia yake, na inasemekana ya kwamba alikuwa amepanga watu 7 ambao ni kama watakuwa wanamtumikia pale, akitaja kulikuwa na bibi yake, familia yake, maafisa wao. Yani alikuwa yeye ni kama ni mfalme ameenda kutembea matembezi, wala hajaenda kusimamia timu hii ambayo ilienda kuwakilisha Kenya. Na kuna mwanahabari mmoja ambaye pia alipata jina lake liko katika hiyo list ya kuenda kule bila kujua, lakini kwa sababu hakuwa na jambo la kusema akaona aende, na yeye ndio akafichua ile siri ambayo ilikuwa inaendelea kule, kwa sababu wale wachezaji ama wale wanariadha walipata shida na kuteseka sana kwa sababu ya moja ama nyingine ya kukosa zile fedha. Hata wengine walilazimika kukaa kwa ile hoteli muda mrefu kwa sababu ya kuwa hawakuwa na pesa za kujilipia baada ya kulala pale usiku mmoja. Na ilikuwa hali ya kusikitisha, lakini kuangaliwa na kufuatiliwa ilijulikana ya kwamba pesa zilikuwa zimefujwa. Alikuwa ameandikisha tu Nyawara atatumia milioni 2, Salma atatumia katika ule muda atakuwa kule milioni 1, lakini kumbe zile pesa zote walikuwa wanaenda kujinufaisha. Na tukiangaziwa tu ni zile picha ama zile video ambazo walikuwa wenyewe wanasherehekea wakiwa kule, zilikuwa picha za Onyesha wanaburudika, yani wanashangilia maisha yao mbali tofauti na kile kilichokuwa kimewafikisha Rio de Janeiro na sasa za 40 zikafika. Na mimi nasema hongera sana kwa mahakama kwa kufanya uamuzi huo hapo jana, na itakuwa funzo ama imekuwa funzo kwa wengine ambao wanafuja ama wanapanga kufanya mambo kama yaliyofanywa na waziri huyu wa zamani na afisa wake ambaye walikuwa katika mamlaka mwaka huo wa 2016.
Mengi yaliyomkumba Wario yalikuwa ni masuala ya matumizi mabaya ya mamlaka.
Naam.
Alitumia ofisi yake vibaya.
Mhm.
Lakini kwenye ubadhirifu kwamba pengine kuna kima fulani ambacho alizama nacho, hapo kidogo mahakama hayakumbana sana. Yale ambayo yalimbana ambapo faini sasa ilifika hiyo milioni 3.6 ni masuala ya matumizi mabaya ya ofisi, mamlaka, ambacho ni kinyume cha sheria.
Mhm. Mhm.
Sasa unaona kuna kosa moja linatolewa faini yake linapigwa mara mbili.
Naam.
Lakini sasa yule ambaye alikuwa mkuu wa msafara ule kwenda Rio alikuwa ni huyu Stephen Soi, ambaye sasa ndiye alikuwa kama alikuwa chief deputy.
Naam.
Na wanasema alikuwa kwamba yeye ndo mkubwa wa wasafiri wote.
Mhm.
Hata Wario alikuwa chini yake wakati huo, sababu yeye ndiye alikuwa anajua kwenye kikundi chake ana watu wangapi na anakwenda kutumia pesa ngapi, na yeye ndo kuna nyaraka fulani ilibidi yeye ndiye atie sahihi, na zile pesa nafikiri yeye ndiye alijua kwamba ni pesa ngapi zimetoka na ngapi zikatumika.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo imembana milioni 103 na tano kama faini ama hale miaka 10 ndani.
Na tano. Naam.
Sasa ukiangalia pia huyu alichapwa miaka 6 na huyu akachapwa miaka 10.
Mhm.
Alafu ukiangalia faini yao pia iko tofauti.
Mhm.
Sasa pengine kama ingekuwa huyu amepigwa miaka 6 alafu faini ni milioni 3.6, labda huyu wa miaka 10 angekuwa milioni 7, milioni ngapi?
Mhm.
7.2. Lakini sasa imewekwa milioni ngapi? 105, kumaanisha kwamba sasa lazima atakwenda kwenye kifungo ama afanye wanasema ile fundraising, harambee iweze kufanyika, aweze kuchangiwa zile pesa.
105. Mhm. Naam.
Nilimuona Wario kidogo alikuwa anadondokwa na machozi alipoambiwa ni miaka 6 ndani.
Mhm.
Sasa afueni kaja pale pa labda faini ya sasa hiyo faini nafikiri watu walikwenda mbio mbio kuhakikisha kwa manake kulikuwa pale na milioni 1 ambayo alikuwa ameweka kama dhamana.
Mhm. Naam.
Sasa walienda mbio mbio kutafuta hiyo milioni 2.6. Nafikiri kuna shughuli tu za dharura ambazo zilifanyika kuhakikisha kwamba huyu bwana halali huko ndani kabisa. Ndo akaweza kujikwamua. Lakini ingekuwa kwamba hamna faini ni miaka 6 angekuwa saizi yuko kwenye jezi tofauti.
Nilikuwa shaanza kuhesabu.
Na nafikiri ni funzo zuri tu kwa hawa wabadhirifu ambao wanatumia pesa za umma vibaya.
Naam. Mhm.
Na isiwe tu kwa hawa, yapo mengi. Mahakama iweze kutazama zile faili za watu vizuri.
Mhm.
NYS, pesa zilibebwa kwa magunia. Hizo pesa ziko wapi? Watu wapigwe faini, pesa zirudi serikalini. Manake sasa masuala yanakuwa mazito kiuchumi.
Naam.
Na kesi unasikia ilianza, hawa watu wakapatikana makosa, imeenda hivi hivi mpaka tena ikapotea. Chief Justice Martha Koome, hebu angalia hii kesi ya NYS vizuri. Na isitumike kisiasa. Iweze tu kuchunguza vizuri ikiwa mtu kweli alitumia pesa vibaya ama aliweza kuwa fisadi, basi hizo pesa faini pigwe, pesa zirudishwe na mtu aweze kutumikia kifungo.
Mhm. Mhm.
Ndio Wakenya angalau waweze kuwa na imani na serikali yao. Wakenya wamekosa matumaini na serikali yao hii.
Naam.
Wanasema pengine wanasikitika kuwa kwamba wao ni Wakenya, jambo ambalo si zuri sana.
Mhm. Mhm.
Naam.
Na linasikitisha kweli, na pia imekuwa funzo kama ulivyosema. Tukizidi kusonga mbele kwenye gazeti hili hili ni kwamba Raila kuwepo katika uzinduzi wa chama cha Kingi cha PAA. Kwa hivyo sasa naona zile siasa anazopiga Amason Kingi kidogo zimekuwa siasa komavu. Ulikuwa unasema unamwangalia kwa angle nyingine, lakini sasa
Kwa jicho la upembe. Na alisema mwenyewe, kumbuka, alisema kwamba chama cha wapwani kipo, lakini yeye bado yuko na Raila Odinga, atamuunga mkono.
Mhm.
Na sasa amemuita akazungumza naye na amemwalika rasmi, na atakuwa katika ule uzinduzi wa chama hiki cha Wapwani, chama cha PAA.
Na sasa amemuita kuja kuzindua chama. Unaona sasa?
Licha ya kuvuliwa ile nyadhifa ama ule wadhifa, licha ya kuwa kwamba watu wanaona ni kama amehepa ODM na kwa kuanzisha hichi chama chake cha PAA, lakini Raila atashuhudia uzinduzi ule.
Uzinduzi huo atauzindua rasmi yeye mwenyewe.
Naam.
Sasa ni chama cha Raila, ni chama cha Kingi?
Naam. Hiki ni chama cha Wapwani kama alivyokiita, na ameshinda akikiimba sana. Amekiimba kwa muda mrefu na ndio maana sasa akakianzisha na akakiita PAA, na sasa ni Pamoja African Alliance, na amemwalika Raila Amolo Odinga ambaye ni kinara yule wa ODM aje katika ule uzinduzi, na atakuwa katika hicho chama siku hiyo ya uzinduzi, atakuwa hapo ili ashuhudie chama kikizinduliwa rasmi.
Na niliyasema haya Salma kwamba hii karate inayochezwa manake Kingi si kiongozi wa hivi hivi. Kingi ni kiongozi ambaye amekita mizizi. Kingi ni mtu ambaye anapozungumza ukisikiliza semi zake, kiongozi wa busara. Utasikia mara nyingi ni kiongozi ambaye anatenda, si mtu wa kuzungumza tu.
Naam.
Ni mchache wa uzungumzi lakini mtendakazi.
Naam.
Ukiona wamezindua hospitali kubwa sana pale ambayo nafikiri Safaricom Foundation imeweza kutoa milioni 54 na kaunti ya Kilifi ikatoa pia 50 na milioni. Kwa hivyo wametoa hospitali nzuri tu ambayo inakidhi mahitaji watoto wanaozaliwa wakiwa na changamoto ama kabla ya siku zao. Kwa hivyo kuna vitanda kama 60 pale, wanaweza sema kwa siku wanaweza hudumia kama 60 hivi.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo zuri tu ukiona huyu ni kiongozi mchapakazi kweli.
Naam.
Na wakati ambapo aliambiwa kwamba amevuliwa mamlaka kama mwenyekiti wa chama, alizungumza pia akashukuru na akasema amefanya kazi na Raila Odinga vizuri, hajaona mahali wamekosana, lakini yeye azma yake ni kuwaunganisha wapwani na kuweza kuwa na chama cha wapwani.
Naam.
Na akasema hata hicho chama ambacho ataunda kitahudumu pwani, lakini kwenye uchaguzi mkuu bado atamuunga mkono Raila Odinga.
Naam. Na wewe ulikuwa unasema lazima kiwe na ofisi kama 30.
No, katiba inasema lazima kiwe na ofisi 24 katika Jamhuri ya Kenya, katika kaunti, yani kaunti 24.
Na ni katiba ina naam. Na sasa yeye amesema kiko na
Katika kiwe na ofisi, hicho ndio chama cha kitaifa sasa.
kiwe kimejikita mizizi kila mahali. Sasa yeye sasa amesema ya kwamba hichi ni chama cha kitaifa na kufikia sasa kiko na ofisi 30 tayari. Kwa hivyo ametimiza.
Ofisi, unajua kuna utofauti wa ofisi 30 na ofisi katika magatuzi 24.
Naam. Magatuzi 24.
Unaona, mahitaji ya katiba ni kwamba lazima magatuzi 24 yawe na ofisi ya chama hiki ndio kiwe ni chama cha kitaifa.
Na
Lakini pengine anasema ofisi
Akinukuliwa kama amesema PAA ni chama cha kitaifa, tuna ofisi zaidi ya 30 nchini na wananchi wengi wanazidi kujitokeza kujiandikisha kila siku. Ameyasema hayo Bwana Kingi.
Kwa hivyo kimekidhi mahitaji ya kuwa chama cha kitaifa.
Kwa hivyo kimekidhi. Kwa hivyo tayari kimekuwa chama cha kitaifa, bado uzinduzi na kazi iendelee.
Naam. Naam. Uzinduzi tu, alafu ampeleke Kingi mpaka Siaya, azindue chama cha PAA pale Siaya pia, Kisumu hivyo hivyo. Sasa ndo waonekane hao watu kumbe wanafanya kazi kwa pamoja. Nikija katika The Standard ni kwamba why Raila beat U-turn on Chebukati, kwamba kulikuwa na tumbo joto kwamba huenda chama cha ODM kinataka Chebukati na wale viongozi wengine wale makamishna watatu Boya, Molu na Abdi Guliye waweze kujitoa katika kinyang'anyiro hiki, wasisimamie uchaguzi huu ili wengine waweze kupata nafasi hizo. Lakini ni kama Raila ameona hii ni itaonekana kama ni njama ya kuweza kuahirisha uchaguzi kwa sababu wendani wake ndio walikuwa wakipigania haya, lakini inasemekana kwenye mkutano mmoja alionekana kusitasita Raila, alionekana kutofautiana na wale wendani wake ama wapambe wake kuhusiana na jambo hili.
Naam.
Wanasema an ODM threat to have the IEBC chairman and commissioners Boya Molu and Abdi Guliye kicked out of office ahead of 2022 polls collapsed after Raila expressed reluctance and his allies clashed on approach. Walikosana, hawakuwa na mfumo wa kuweza kuelewana kwamba watatumia njia gani kuwaondoa hawa. Kwa hivyo nafikiri hiyo ni history ama hiyo ni story imeenda hivi sasa.
Naam.
Kwa hivyo halitakuwepo tena. Vile vile kuna Scared of COVID jab side effects, just get painkillers and a good rest. Wale ambao wanaogopa ukidungwa labda Moderna ama Pfizer ama pengine AstraZeneca kwamba utakuwa na shida, kwamba kuna mambo ambayo yatakusumbua baadaye. Unaambiwa ukihisi chochote pata tu dawa za maumivu, alafu pata kupumzika vizuri. Senior GSU officer in custody over a stash of bullets found in car. Kumbuka kwamba huyu ni afisa wa GSU ambaye alipatikana na risasi pamoja na aina fulani za bunduki ambazo zinaaminika zilikuwa zinasafirishwa kwenda Laikipia. Sasa hivi yuko kibanoni na anazidi kuchunguzwa na inaonekana aliweza kuwa akiziiba kutoka katika makao makuu ya GSU.
Naam.
Hapo ndipo mahali ambapo huenda chimbuko la zile bunduki ambazo alikuwa anazungumzia anatembea zilikuwa zikitokea.
Naam.
Nafikiri akipata hivyo sasa itakuwa jambo zuri kuweza kupata kwamba ni nani anayehusika. Je, ni Kamket ama ni nani ama ni viongozi gani, na kama ni yeye anayehusika, yeye mwanajeshi anamtumikia mwanasiasa gani wa ngazi za juu ambaye haya ndo mambo yanavyokuwa. Unaweza sikia watu wakipiga siasa wanazungumza tu, lakini kumbe wanawatumia hawa wanajeshi, maafisa wa jeshi.
Naam. Maafisa. Naam.
Kwa hivyo hayo ndo mambo yaliyo. Gideon says high fuel prices to push up cost of living. Alafu ukurasa wa 6 ni kuhusiana na masuala ya Rio, making of a Rio scandal, how convicted duo rode roughshod over athletes' rights. Alafu Wario Soi find a total of 119 million shillings over Rio Olympic fiasco. Haya ni mambo ya mahakamani ambayo tumeyaona. Alafu anasema hapa, I'm ready for talks with Uhuru, DP says as clerics over to mediate. Anasema kwamba yeye alisema asubuhi na mapema yuko
Asubuhi na mapema niko tayari tena
bila masharti.
bila masharti.
Kwa hivyo amekuwa akingojea kwa hamu na hamu kwamba yatamkwe haya ili wakae wazungumze, na akasema hawa kuna watu waliingia hapa kuweza kuleta uhasama baina yangu na huyu rais wa jamhuri.
Hana shida yeye. Kuharibu, naam.
Wakenya wanategemea, wanatarajia waone rais atajibu nini, na je kutakuwa na huo mwafaka, na ukiwapo mwafaka nafasi ya hawa wana BBI, wana OKA, Raila Odinga itakuwa ipi? Njigi anaitwa nani? Jimmy Wanjigi.
Jimmy Wanjigi.
Jimmy Wanjigi pia anasema serikali iweze kutoa paruanja kuhusiana na hii kandarasi ya SGR ili Wakenya waweze kujua hizi pesa zinakwenda wapi, manake anasema ni njama ya kufuja Wakenya. Gicheru's ICC trial kicks off in March. Kumbuka tu kwamba kuna kesi ya ICC ambayo bado iliweza kumpata huyu wakili Paul Gicheru ambaye anahitajika kuweza kujibu mambo fulani kuhusiana na kesi ya vurugu za mwaka 2007.
Naam.
Alafu pembe ya chini ukurasa wa 10, The Standard Health Interior Ministers open 3 health facilities in the city, that is Nairobi.
Naam.
Hao viongozi wameweza kufungua zahanati mbalimbali na hospitali kwa minajili ya kuweza kukidhi mahitaji ya wakazi wa Nairobi. Alafu civil rights threatened by state capture. Hii ni taarifa ambayo inajitokeza, wanasema researchers used evidence from new interviews, data collection and network mapping.
Naam.
Report shows extent to which political and economic decisions are shaped by individual or groups. Haya ni mambo ambayo yako hapa, unaweza kuyasoma ukayapata vizuri. Alafu Wanjigi now tells state to make SGR contracts public. Kumbuka huyu ndiye alikuwa mwanzilishi wa masuala haya ya SGR, na yeye alikuwa anakuja kama mwekezaji wakati huo, alikuwa anafanya biashara na Uchina, na akauzia wazo hili kwa serikali.
Naam.
Serikali ikaikumbatia, lakini ikaikumbatia kivingine, ikatumia pesa za umma. Na Wanjigi alisema ilikuwa yeye atumie pesa zake binafsi kufanya hiyo biashara, lakini alitaka tu ushauri wa serikali.
Naam.
Serikali ikachukua wazo lile, alafu ikazungumza na Uchina, alafu sasa ikaanza kutumia pesa za umma, na sasa hivi anasema ni deni kubwa sana ambalo Kenya haiwezi kulipa. Ndio maana anataka kandarasi hiyo iwekwe wazi paruanja, manake yeye anajua vizuri sana, manake yeye ndio alikuwa mwekezaji wa kwanza kuja na swala kama hilo wakati wa serikali ya Kibaki na mzee Raila Odinga.
Naam.
Residents told to report officers at illegal roadblocks. Ni kwamba kuna watu maafisa wanajitokeza tu mahali ambapo hapastahili kuwekwa vizuizi vya polisi. Kwa hivyo vizuizi vya polisi kuna sehemu maalum ambazo zinajulikana, lakini sio kila mahali tunakuta kuna polisi wameweka vizuizi alafu unatoa pesa wanachukua pesa zako.
Inafaa kuwa. Wameweka vizuizi.
Kwa hivyo watu wameambiwa Waweze kujitokeza, na haya yanatokea eneo la Kakamega sana sana.
Mhm.
Alafu control of budget pleads with MPs to save country from debts. Kauli yake anazungumza ni sawa na hii ya Wanjigi, manake anasema, Wanjigi anasema SGR inameza pesa za Kenya kama nini, na huyu control of budgets pia na waomba wabunge waweze kuokoa taifa hili kutokana na madeni ya ughaibuni haya.
Naam. Mhm.
Prisons attempt to reclaim invaded land opposed. Hapa ni Taita Taveta, mahali ambapo masuala ya ardhi yamekithiri.
Mhm. Naam.
Kuna huyu anasema hiking fuel prices in lean times akin to blowing fire with water in mouth. Kwa hivyo anasema kwamba ni kama kujilipua moto tunapoongeza hizi bei za bidhaa hizi muhimu.
Bei za.
Nafikiri haya ndo yaliyo mazito katika gazeti hili la The Standard.
Mhm.
Vile vile, why 2022 election will be the toughest contest for Raila.
Mhm.
Huyu anaandika, anajiita Michael Ndonye, ni mwandishi na anatoa kauli yake kuhusiana na changamoto pengine ambazo Raila atazipata katika uchaguzi huu ujao.
Naam.
Naam.
Na hapa kuna taarifa ambayo inazungumzia maswala ya mimba za mapema. Ni kwamba chipukizi wa miaka 10 hadi 19 walipata ujauzito kwa kutoenda shule miezi 10. Na ni kwamba kulingana na kutokana na utafiti uliofanywa ni kwamba wasichana 330,000 walipata mimba mwaka wa 2020. Kwa hivyo vijana chipukizi zaidi ya 330,000 wa wenye umri ya miaka 10 hadi 19 walipachikwa mimba mwaka wa 2020 wakati walipokuwa nyumbani kwa ile likizo ndefu ya corona. Kwa hivyo
Unajua ndio mara ya kwanza kwa wanafunzi kukaa nyumbani karibu mwaka mzima, wanafunzi wa umri wote.
kwa kiasi hicho, naam. Na ni wadogo 10 hadi 19, ni watoto wadogo sana.
Ndio mara ya kwanza, anasema haijawahi tokea kwa historia ya Kenya.
Mhm. Mhm.
Yaani mzazi hajawahi kaa na mtoto wake wa kike wa miaka 12 nyumbani kwa miezi 10 kwamba haendi shuleni.
Naam.
Ilikuwa ndo mara ya kwanza na ilikuwa changamoto kubwa sana ambapo haya ya kutokea yalitokea. Kwa hivyo ni pigo kwa taifa.
Mhm. Naam.
Lakini wanasema kwamba ipo nafasi ya kuweza kurudi shuleni kwa sababu inaeleweka kwa nini haya yalitokea, na wamepewa nafasi ya pili kwamba kama amejifungua anaweza kurudi kuendelea na masomo yake.
Naam. Na masomo yake.
Naam.
Na kule kwetu Tanzania ni kwamba Suluhu ashiria kugombea kiti cha urais mwaka wa 2025.
Lakini wapo pia ambao wamekikodolea macho. Kuna mirengo tayari na mizengo inazungumza kama alivyokuwa akisema Julius Kambarage Nyerere kwamba mizengwe tayari inazungumza, inataja watu na inafaa maswala ndiyo yazungumziwe.
Naam. Mhm. Lakini Nyawara, tuko mwaka wa 2021. Tuna miaka 4 bado.
Mizengo inazungumza tayari, manake ipo, manake unakumbuka kuna Jakaya Kikwete pia yuko na watu wake ambao pengine angependa.
Mizengo ishaanza kunguruma. Naam.
Kumbuka kile chama sasa kinaanza kuchukua mkondo mpya sasa. Rais amekuja wa kwanza mwanamke, na wapo wale wakina mzee Alhaji Hassan Mwinyi sasa hivi mzee sana.
Naam. Mhm. Mhm. Na bado pia yeye anataka.
Lakini sasa ambaye yupo ni Jakaya Kikwete ambaye ndo bado pengine ana nguvu kidogo.
Mhm. Na Tundu Lissu atakuwa kwa ama?
Mzee Mkapa tulimpoteza sasa, na Magufuli ndo huyo kaenda, sasa amebaki Jakaya Kikwete.
Mhm. Mhm.
Sasa kinyang'anyiro pengine kitakuwa Jakaya Kikwete na mtaka nani? Manake huyu Suluhu ameingia kwa sababu ya msiba uliotokea, na alikuwa makamu wa rais wakati ule na akapata nafasi ile kwa katiba, mujibu wa katiba ya Tanzania.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini sasa mizengo itaanza kuongea. Jakaya yeye anapendekeza nani? Ameridhishwa na Suluhu ama kuna watu wake ambao wangetaka ndani ya CCM?
Mhm.
Vile vile na Tundu Lissu naye upande wa upinzani pia yupo sasa, atapata nafasi japo amekuwa na mlahaka na Suluhu kwamba hakuwa na utofauti na Suluhu sana, maanake hata alipokuwa hapa hospitalini Kenya hapa, anasema kiongozi wa ngazi za juu Tanzania aliyekuja kumuona alikuwa ni Suluhu, akamuona hapo hospitalini.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Suluhu alipokuja katika mkutano mmoja hapa Kenya, ndio akapitia hospitalini akapenyeza, akaenda akamsalimia, akamuona, akamjulia hali.
Mhm.
Sasa yeye anasema hana shida na Suluhu.
Mhm.
Kwa hivyo tutangojea tuone itakuwa mizengo itatamka watu gani pale. Naam.
Mizengo itamke na wananchi waamue. Kwa wale wapenzi wa spoti ni kwamba drama Liverpool ikitoka nyuma ya kushinda Na kushinda Inter Milan katika UEFA. Taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Taifa Leo. Basi mpenzi mtazamaji, hatuna budi ila kulikunjia hapo uchambuzi ama jamvi la uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo, lakini tunarudi muda usiokuwa mrefu kama tulivyosema kwamba leo ni siku ya Ijumaa na kila siku ya Ijumaa tunazungumzia maswala ya mahusiano na ndoa. Kwa hivyo usiende mbali, endelea kutazama Damka na Tawala.
Kumekucha Afrika.